Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Imeelezwa kuwa mfumo wa ulipaji wa pensheni kwa wastaafu umeboreshwa baada ya mifumo ya upokeaji na uchakataji taarifa za wastaafu na stahiki zao kuboreshwa. Serikali imesema kuwa mwaka ujao wa fedha itaajiri watumishi wa afya 10,112 ili kukabiliana na upungufu wa watumishi hasa maeneo ya vijijini. Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema ipo mbioni kutoa miongozo na kanuni mpya kwa ajili ya kuratibu na kutoa huduma ndogo za kifedha daraja la pili katika utoaji wa mikopo. Rais Ruto wa Kenya asisitiza kupeleka polisi nchini Haiti. Na baada ya kimataifa, Hamas yaihimiza Marekani kuishinikiza Israel kusitisha vita. Karibu, mimi ni Amina Abdul.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Serikali imesema mfumo wa ulipaji wa pensheni kwa wastaafu umeboreshwa baada ya mifumo ya upokeaji na uchakataji taarifa za wastaafu na stahiki zao kuboreshwa, hali inayowafanya wastaafu kupata taarifa kuhusu pensheni zao. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amebainisha hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Tabora mjini Emmanuel Mwakasaka alipotaka kujua serikali inafanya nini kulipa wastaafu kwa wakati.
Serikali imeshasimika mfumo wa malipo ya pensheni, yani TPPS, kwa waajiri wanaolipwa mafao na hazina, pamoja na kuskani majalada yote ya wastaafu kuyahifadhi katika mfumo wa malipo ya pensheni. Hii imesaidia mstaafu kupata taarifa na majibu yake kwa haraka pindi wanapotembelea ofisi za hazina ndogo zilizopo katika mikoa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mafao ya hitimisho ili mstaafu ajue mfuko sahihi anaopaswa kulipwa na aina ya mafao anayostahili kulipwa. Tayari tumeweza kuweka mfumo. Hiyo yote nia yake ni kupunguza urasimu hasa uliokuwa unafanya vitu kwa njia ya kianalogia.
Serikali imesema kuwa mwaka ujao wa fedha itaajiri watumishi wa afya 10,112 ili kukabiliana na upungufu wa watumishi hasa maeneo ya vijijini. Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma na naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI anayeshughulikia afya Dr. Festo Dugange wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Khadija Taya aliyetaka kujua ni lini serikali itashughulikia tatizo la upungufu wa watumishi kwenye vituo vya afya na zahanati nchini. Amesema serikali imeendelea kuajiri wataalamu wa kada mbalimbali za afya ambapo katika kipindi cha miaka mitatu kwa mwaka 2021, 2022 na 2023 imeajiri watumishi 18,418 wa kada mbalimbali za afya na kuwapangia vituo kote nchini.
Katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali inatarajia kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya 10,112 ambapo baada ya taratibu za ajira kukamilika watapangwa kwenye vituo vyenye upungufu mkubwa wa watumishi kote nchini.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema ipo mbioni kutoa miongozo na kanuni mpya kwa ajili ya kuratibu na kutoa huduma ndogo za kifedha daraja la pili ili kukabiliana na changamoto zilizopo ikiwemo uvunjifu wa utu, sheria na maadili katika utoaji mikopo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa watoa huduma ndogo za kifedha daraja la pili, gavana wa BOT Emmanuel Tutuba amesema kumekuwepo na malalamiko mengi kutokana na vitendo vya ukiukaji maadili na utu vinavyofanywa na baadhi ya watoa huduma ndogo za kifedha, hali inayoharibu biashara ya sekta ya fedha. Amesema ili kukabiliana na changamoto hizo, BOT imeamua kuja na miongozo na kanuni zitakazosaidia kurekebisha sekta ya fedha hasa katika mikopo. Kwa upande wake, mkurugenzi msimamizi wa fedha BOT Sadat Musa amesema licha ya mafunzo hayo tayari wameshafanya uelimishaji kwa watoa huduma zaidi ya 1,000 nchi nzima, licha ya kuwa wameamua kufanya mafunzo mafupi kwa watoa huduma ndogo za kifedha ili kupunguza ama kuondoa kabisa changamoto zilizopo.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Rais William Ruto wa Kenya amesema atatuma kikosi cha polisi nchini Haiti katika wiki chache zijazo licha ya changamoto za kimahakama kuchelewesha mchakato huo. Akizungumza wakati wa ziara yake eneo la kati la Kenya, Ruto amesema kuwa watu wa Haiti wanangoja na pengine atapeleka kikosi hicho wiki kadhaa zijazo ili kusaidia juhudi za kurejesha amani katika taifa hilo la Karibia. Taifa hilo la Afrika Mashariki limesema litatuma maafisa 1,000 kwa ajili ya misheni hiyo pamoja na wafanyakazi kutoka nchi nyingine kadhaa. Mnamo mwezi Oktoba, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa liliidhinisha kutumwa kikosi hicho, lakini mnamo mwezi Januari, mahakama ya Kenya ilisema kwamba serikali haikuwa na mamlaka ya kutuma maafisa wa polisi nje ya nchi bila makubaliano ya awali. Na watu wanne wamefariki katika ajali ya moto iliyoteketeza pia mali usiku wa kuamkia Jumatatu hii huko mjini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa mtaa wa Kadutu ulikotokea moto huo, Jani Mizinzi, amethibitisha tukio hilo ingawa chanzo bado hakijafahamika. Ajali nyingine ya moto imeteketeza nyumba 29 usiku wa kuamkia leo Jumatatu katika mtaa huo huo wa Kadutu, eneo la Nyamungo. Mizinzi amesema ajali zote zilizotokea katika maeneo ambayo magari ya zimamoto yasingeweza kufika, kwani nyumba zilizojengwa zimebanana na zimebana njia. Aidha, kiongozi huyo alidokeza juu ya mkutano wa dharura unaofanyika Jumatatu hii mjini Bukavu ili kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na ajali hizo za moto.
Mzingo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Afisa mkuu wa kundi la Hamas Sami Abu Zuhri ameihimiza Marekani kuishinikiza Israel kusitisha vita vyake katika ukanda wa Gaza kabla ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken. Abu Zuhri ameongeza kuwa Hamas iko tayari kukubaliana na mpango wowote utakaofanikisha kukomeshwa kwa vita. Kauli hii inaajiri wakati Blinken anatarajiwa kufanya ziara yake ya 8 Mashariki ya Kati, akianzia Misri kabla ya kuelekea Israel hii leo Jumatatu, ziara inayolenga kuhakikisha kwamba vita havitanuki hadi Lebanon. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani anatarajiwa kukutana na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri mjini Cairo na baadaye Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant mjini Tel Aviv. Ziara hii ya kwanza ya Biden tangu Rais Joe Biden kutangaza pendekezo la kusitisha mapigano mnamo Mei 31. Na watu wenye silaha wamelivamia basi lililokuwa limewabeba mahujaji wa madhehebu ya Kihindu katika eneo la Kashmir lenye kuongozwa na India na kufanya litumbukie kwenye bonde na hivyo kusababisha vifo vya takribani watu 9 na wengine 23 kujeruhiwa. Shambulio hilo lililotokea makadirio kiasi cha muda wa saa moja kabla ya waziri mkuu wa madhehebu ya Kihindu Narendra Modi kuapishwa kwa muhula wa tatu Jumapili jioni katika mji mkuu New Delhi. Vyanzo kutoka katika jeshi la polisi vimesema taarifa za awali zinaonyesha washambuliaji walikuwa katika eneo la tukio wakilisubiri basi hilo, na baada ya kulishambulia dereva alishindwa kulidhibiti na hivyo kutumbukia bondeni. Kashmir ambayo imegawanywa kati ya India na Pakistan tangu uhuru wao mwaka 1947 na pande zote mbili zinadai mamlaka ya kujitawala. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Imeelezwa kuwa mfumo wa ulipaji wa pensheni kwa wastaafu umeboreshwa baada ya mifumo ya upokeaji na uchakataji taarifa za wastaafu na stahiki zao kuboreshwa. Serikali imesema kuwa mwaka ujao wa fedha itaajiri watumishi wa afya 10,112 ili kukabiliana na upungufu wa watumishi hasa maeneo ya vijijini. Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema ipo mbioni kutoa miongozo na kanuni mpya kwa ajili ya kuratibu na kutoa huduma ndogo za kifedha daraja la pili katika utoaji mikopo. Rais Ruto wa Kenya asisitiza kupeleka polisi nchini Haiti. Na kimataifa umesikia Hamas yaihimiza Marekani kuishinikiza Israel kusitisha vita. Asante kwa kusikiliza. Mimi ni Amina Abdul. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back.